Ujibi wasiwasi wako nini? Uliza na ujibi.
A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, wapenzi watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vinavyokujia kupitia Africa TV. Na kama kawaida yetu, siku kama ya leo ya Jumapili, kuanzia muda huu wa saa 3 kamili za usiku, tunakuwa na kipindi chako pendwa kabisa, kipindi chako bora, kipindi cha Uliza Ujibiwe. Ni kipindi ambacho kinakupa nafasi wewe mtazamaji kuweza kutupigia simu kupitia nambari za simu ambazo utaziona katika simu ya katika runinga yako. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Mfaume kutoka Songea.
Alakhi Mfaume kutoka Songea. Habari za Songea Mfaume?
Alhamdulillah, baridi tu,
Baridi kali Songea.
yaani baridi kali sana tena.
Toleni sana. Swali lako Mfaume, karibu sana.
Asante. Mtoto wa baba yangu mdogo au mtoto wa baba yangu mkubwa anaweza kumuoa?
Mtoto wa baba au wa baba mdogo wa baba mkubwa.
Ehe.
Una swali lingine?
Hapana, hapo juzi niliuliza swali langu sijajibiwa.
Uliuliza juzi eh?
Jumatano, lakini muda kwa wenyewe hautoshi, na sijapata majibu.
Basi tutalipitia nayo hapa masuala ambayo yaliyobaki juzi inshallah.
Basi inshallah kila heri nasubiri.
Baki nasi Mfaume, najua siku zote uko nasi lakini nikusitiza tu.
Inshallah, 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 inshallah.
Karibu tena, asante asante. Na ni Mfaume huyu mmoja wa wafuatiliaji wetu wazuri sana kutoka kule kusini kabisa mwa Tanzania, Songea huyu, na swali lake moja. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Waalaikum salaam warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah.
Mtazamaji, zima sauti ya TV alafu uulize swali lako.
Mimi niko Tanga, naitwa Saleh.
Unaitwa
Saleh.
Saleh. Naam, Saleh kutoka Tanga, swali lako.
Swali langu shekhe, naulizia kuhusu naingia msikitini nikakuta adhana inaendelea.
Ndio.
Je, naweza nikaswali rakaa mbili tahiyatul masjidi au nisubirie mpaka adhana itakapoisha?
Aha. Una swali lingine?
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Unanipata shekhe?
Nimekupata.
Jingine
Ndio.
ile kuunga swala, nikaingia msikitini nikakuta wenzangu washamaliza kuswali, nikaunga kwa mtu ambaye anamalizia jamaa,
Ndio.
nikamgusa bega, nikaunga nyuma yake pakoja.
Kuunga swala mtu ambaye alishamaliza swala, si ndio? Alisha achana na imamu wake.
Yaani ile jamaa imeisha, lakini hawa nyuma huku walikuwa wanamalizia, nikaenda nikamchagua mmoja, nikamshika bega, nikaunga nyuma yake.
Ndio. Naam.
Naulizia pakoje hapa?
Aha.
Hayo tu shekhe wangu.
Asante, baki nasi.
Inshallah.
Naam, ni Saleh huyo kutoka Tanga, na swali lake moja hilo. Maswali mawili huyo ameulizia. Mtazamaji, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum.
Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Waalaikum salam.
Tunazungumza na nani kutoka wapi? Kwa hiyo naona hakuwa vizuri, hakuwa amejiandaa. Fikiri alikuwa anajaribu, si wakati wa kujaribu kwa sababu simu inahitajiwa na watazamaji wengi sana. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Almas Muhammad Almas kutoka Lindi.
Almas Muhammad Almas, Lindi, Tanzania.
Naam,
Karibu Almas.
asante. Mimi nina maswali mawili au matatu.
La kwanza.
La kwanza, je, inafaa kwa mtu kuingia msikitini kuswali akiwa amevaa fulana ambalo linatangaza kitu ambacho si halali, kitu cha haramu, kwa mfano kamari au pombe? Hilo ni swali langu la kwanza. Swali la pili,
Naam.
kuna baadhi ya watu huwa wakiingia msikitini kuswali wakiwa wamechelewa, imamu yupo kwenye kurukui, yeye anataka awahi lile tendo la kurukui, basi akiingia tu msikitini anasimama sehemu yoyote, anahirimia, anarukui bila kufata zile swafu. Je, nini hukumu ya swala ya mtu huyu?
Aha.
Aidha hukumu yake kusuhi swala yake au kupata jamaa, hukumu yake ni nini?
Aha.
Ehe, hilo swali la pili.
Naam.
Swali la tatu ni nini hukumu ya bismillahi katika kutamkwa au kudhihirishwa? Maana ninachanganywa, kuna wanaosema bismillahi sio lazima katika Suratul Fatiha panaposwaliwa, lakini nimewahi kusikia wengine wanasema kilichokuwa sio lazima ni kudhihirisha. Sasa hapo kidogo sijapata ufafanuzi wa jambo hili, kwa naomba ufafanuzi wa hili nalo.
Aha. Una swali lingine?
Hapana, ni hayo.
Aha. Naam, ni Almasi kutoka Lindi. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, bila shaka ni Yahya Hassan bin Muhammad huyu kutoka Mombasa, Kenya.
Sadakta, sadakta. Sasa shekhe, swali langu moja, kuna huu mtindo ambapo kijana wa kiume kwenda kuposa mtoto wa kike upawa masharti mengine mbali ya mahari, kwamba kuna maziwa ya mama, kuna kilemba cha baba, sijui kuna mkaja wa nani na nani, kuweka vikwazo vingi ambavyo sijui kama katika dini mwongozo gani kuhusu jambo kama hili.
Naam.
Vijana wa kiume akitaka kuoa mara nyingine wanaona kama ni gharama kubwa sana, unatoja mahari, unatoja maziwa na mambo mengine mambo mengine. Sasa shekhe, nakuomba utupe msimamo wa haswa wa dini, watu wapate kuelewa, je, ni vipi ni vipi?
Aha.
Unipata vizuri shekhe swali langu?
Nimekupata.
Shukran wa jazakallahu khair.
Asante, baki nasi Yahya Hassan. Mtazamaji, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Abu Faisal kutoka Kilimanjaro, Moshi.
Naam, al-akh Abu Faisal.
Naam Sheikh.
Karibu.
Asante Sheikh. Na maswali yangu matatu.
La kwanza.
Swali la kwanza Sheikh, tuna kikundi chetu tuliwahi kwenda kuomba mkopo wa halmashauri.
Naam.
Hii mikopo ambayo haina riba. Sasa ili tukinufaisha kikundi tukatengenezeana system kwamba labda kwa mfano kama unanunuliwa pikipiki au unapewa hela keshi, unatakiwa ile hela tumekupa labda 500,000, utarudisha 600,000. Sawa shekhe,
Naam.
utarudisha 600,000, lakini ile 100,000 ile ambayo iliyozidi pale juu, mwisho wa siku, yani tukimaliza ile harakati za kurejesha mkopo, Tunakuja tunaigawana ile hela. Maana yake ile 100,000 uliyoitoa itakuja ikurudie katika namna tofauti. Tunakuja tunaigawana wote wana kikundi. Kwa wote waliochukua mikopo lazima wazidishe kiasi fulani ambacho mwisho wa siku tutakuja tugawane kwa ile faida iliyopatikana kama kikundi. Sasa nilikuwa naulizia hiyo itachukuliwa kama riba au sio riba?
Naam.
Na hilo ni swali langu la kwanza. Swali langu la pili, nilikuwa naulizia kama pombe ni najisi au sio najisi. Na kama ni najisi, nasikia sanitizer hii inatengenezwa na system ya alkoholi. Sasa sijui hapo inakuwaje? Tunazitumia sanitizer tunaingia msikitini. Na swali langu la mwisho shekhe, nilimuoa mwanamke alikuwa ni Mkristo, nilimbadilisha dini tukaanza maisha, lakini baadaye vurugu zikawa nyingi, heka heka nyingi, akawa ameondoka zake. Baada ya muda nikapata taarifa kwa ndugu zake kwamba ameshaolewa na mwanamume, anaishi na mwanamume mwingine na karudi kwenye dini yake ya asili ya Ukristo, dini yake ya Ukristo.
Naam.
Sasa nilikuwa nataka nijue hukumu ya hii ndoa Sheikh.
Ndoa ya kwake yeye au ya kwako wewe?
Ndoa hii yangu mimi bado ipo au imeshabatilika? Maana kule tayari anaishi na mwanamke mwingine na mwanamume mwingine na tayari amerudi katika Ukristo wake.
Aha.
Na
Amekupata.
shukran, jazakallahu khaira.
Wa jazakallahu khaira. Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Ummu Salama kutoka Burundi.
Na Ummu Salama, Burundi.
Ndiyo, na maswali yangu matatu shekhe.
La kwanza,
Je, mtu ambaye ameswaumu huku, mtu ambaye ameswaumu huku alafu akasali vipindi vitatu, vipi hukumu ya swaumu yake?
aha, haswali vipindi vyote vitano.
Swali langu la pili, inajuzu mtu na mpenzi wake kuzungumza mambo ya mapenzi katika mchana wa mwezi wa Ramadhani?
Katika kuzungumza mambo ya mapenzi.
Mambo ya mapenzi, yani mtu na mpenzi wake, mambo ya mapenzi katika mchana wa Ramadhani.
Tunapozungumza mpenzi tunakusudia mume au?
Yani tu vile vya usichana na uvulana tu wamekutana barabarani tena.
Aha. Naam, na swali lingine la tatu.
Swali langu la tatu, mtu ambaye atafanya tendo la zinaa katika siku ile ya Idi, vipi hukumu ya swaumu zake?
Tumekupata. Na swali lingine?
La mwisho, ina mtu kama amefunga inajuzu?
Umu Salama?
Naam.
La mwisho sikulisikia kabisa.
La mwisho limesema hivi, je, inajuzu kumeza kikohoo na huku umefunga?
Aha. Asante, tumekupata.
Kuna mwingine kwenye line.
Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Khairat Al Hassan kutoka Zanzibar.
Khairat kutoka Zanzibar. Karibu.
Haya, asante. Swali langu la kwanza, mtu ambaye analea watoto wa kike tu kwa maadili ya dini ya Kiislamu na mtu anaelea watoto wa kiume tu kwa maadili ya dini ya Kiislamu, je, kuna tofauti gani za mafunzo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Ndio.
Swali langu la pili, naam,
Tofauti za nini umesema? Tofauti za nini?
mafungu kutoka kwa Allah, yani malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Na huyu mtu watoto wa kwake yeye, si ndio? Au mtu mwingine?
watoto wa kwake yeye wa kuwazaa.
Aha.
Swali langu la pili, watu wa aina tatu wakiomba dua zao hazirudi, ni watu gani? Na kwa muda gani? Na kwa sababu gani?
Watu wa aina tatu.
Wakiomba dua zao hazirudi, wakiomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala dua zao hazirudi, ni watu gani? Ni kwa muda gani? Na kwa sababu gani? Ni dua gani aliyoomba Nabii Musa alayhi salatu wassalam wakati akiwa juu yake moto unawaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkinga na moto huo usimdhuru?
Nakusudia Nabii Musa, Nabii Ibrahim.
Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Naomba na ufafanuzi wa maneno haya yafuatayo. Hello?
Naam, nakupata.
Haya. Kiburi ni nini? Yaani naomba ufafanuzi, yani na mambo haya yanapelekewa na nini? Kiburi, jeuri, dharau, uvivu, uchafu, majivuno na mambo yani kuwekeana chuki, uhasama, unafiki na kusengenya ni kitu gani?
Kiburi,
Jeuri,
jeuri,
dharau,
dharau,
majivuno,
majivuno,
choyo,
choyo,
chuki,
chuki,
uhasama,
uhasama,
kusengenya,
kusengenya,
uongo,
uongo,
unafiki,
unafiki.
ndo hayo.
Hayo unaomba nini maana yake?
Na yanasababishwa na kitu gani? Haya. Na kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda zaidi binti yake Bi Fatma kuliko wanawe wengine?
Akimpenda zaidi Bi Fatuma.
Bibi Fatma kuliko wanawe wengine.
Aha.
Ndo hayo tu kwa leo.
Asante.
Haya, asante.
Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Yusuf Mahmud kutoka Bujumbura, Burundi.
Yusuf Mahmud.
Na
Naam, karibu Yusuf.
niko na masuala matatu.
La kwanza.
Na suala la kwanza na suala la kwanza nilikuwa naulizia kuhusikana na dalili za kuonesha kama unaweza kuwa umepokelewa istihara,
Dalili za kupokelewa istikhara.
za kuonesha kama unaweza kuwa umepokelewa sala yako ya istihara, yani kumwomba Mwenyezi Mungu ushauri.
Naam. Swali lingine.
Swali lingine ni kuna mwanamama, kuna mwanadada akapata mchumba, kupata huyo mchumba wake ikabidi akawa amesali sala ya istihara kutaka kumwomba Mwenyezi Mungu ushauri, amwelekezee mchumba wake kwamba amuoneshe mchumba wake kama kweli anaweza akafaa kuishi naye.
Mm.
Ikabidi akawa amesali hiyo sala. Baada ya kusali hiyo sala, ule mchumba wake dakika ya mwisho akakwenda kuoa pangine.
Mm. Mm.
Baada ya kwenda kuoa pangine, yale mapenzi na ile ibada ni alikuwa ashasali yule mwanadada haikutoka katika nafsi yake, yani mapenzi yakabakia kwa ule mwanaume na amesha kwenda kuoa pangine.
Mm. Mm. Mm.
Sasa njoo anaulizia vipi ile sala ni anaweza kuwa amesali, inaweza kuwa imepokelewa, wala hapa katikati kuna mchezo wa ibilisi na yale mapenzi hayatoki. Ndio akawa anaulizia hilo jambo.
Aha.
Na lingine la tatu nilikuwa naulizia kuhusikana na katika ibada ya sala, kipindi cha unasali kwa kwenda kwenye sijida, unaweza ukaanzisha mikono ima ukaanzisha magoti ima ukaanzisha vyote viwili pamoja.
Aha.
Naam, shukran, naona ni hayo tu.
Asante.
Naam, afwan.
Mtazamaji, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, assalamu alaykum. Naona huyu ametoweka. Ni uliza ujibiwe. Tupo katika hatua za mwisho, simu za mwisho mwisho hizi. Tuna simu ni simu moja imebakia ambayo itatufungia mfululizo huu kwa siku hii ya leo, siku ya Jumapili. Tunakumbuka kipindi chetu ni siku za Jumapili, Jumatano pamoja na siku za Jumamosi. Muda ni kuanzia saa 3 kamili za usiku na kinaendelea hadi pale inapotimu saa 4 kamili za usiku. Ni kipindi cha moja kwa moja ambacho kwamba kinakupa fursa wewe mtazamaji kuweza kutupigia. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, asalamu alaykum. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naona hayuko vizuri. Mtazamaji, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Punguza sauti ya TV tuingie kwenye kuuliza maswali. Jina lako, uko wapi?
Niko Zanzibar.
Jina lako?
Jina langu Suleiman.
Suleiman. Punguza sauti ya TV tafadhali. Swali lako.
Sawa sawa. Naam. Naam, naam, leta maneno.
Swali lako.
Jina langu naitwa Suleiman.
Suleiman, tumekupata kutoka Zanzibar. Swali lako?
Swali langu bwana, juzi kuna swala uliulizwa shehe
Ndio.
kuhusu mtu kama ana deni
Ndio.
anadai
Ndio.
na ikabidi ukawa mdeni wako na mtafuta muda wa mwaka mzima,
Mhm.
mtu ikabidi akawa hapatikani.
Mhm.
Baada ya mwaka inabidi baada ya mwaka mmoja inabidi zile pesa ukazitoa sadaka.
Mhm.
Baada ya kutoa sadaka inabidi mwenyewe ndo akaja akatokezea tena yule.
Mhm.
Baada ya kutokezea yule mwenyewe inabidi ukampa tena ile pesa yake.
Mhm.
Ushanielewa?
Nimekusikia.
Sasa baada ya kumpa ile pesa wakati ushatolea sadaka na mwenyewe ndo akatokezea, bwana, pesa zangu vipi?
Kamilisha.
Pesa zako nimefanya 1 2 3.
Mhm.
Baada ikabidi nitoe pesa nyingine mimi nimlipe, na huku wakati ndo ushasema ndo pesa nishazitoa sadaka yake, na huku inabidi namlipa mara mbili.
Mhm.
Sasa fatwa yake inakuwa vipi hapa?
Fatwa kwa kuhusiana na nani?
Pesa yule yule mdai, si baada yani nimemsubiri tukawa tunamtafuta sijamuona, mmekaa mwaka mzima. Baada ya mwaka nikampa pesa nikatolea sadaka zile pesa.
Mhm.
Aha. Sehemu inayokutatiza ni ipi?
Baada ya kutoa pesa zile sadaka, ndo akatokezea mwenyewe, bwana vipi kuhusu pesa zangu? Kwa hiyo nikamwambia pesa zako mimi nilikusubiri sikuoni, nikawa kutafuta kwa simu sikupati. Baada ya kuwa sikupati, ikabidi mimi nikaamua nitoe sadaka hii pesa yako kwa mayatima, kwa watu maskini, wajane. Kwa hiyo lakini mazali umekuja mwenyewe sasa hivi inabidi nisubirie kidogo nikutafutie pesa yako. Mimi pesa yake ikabidi nikampa mimi pesa yako hii hapo unonidai kama 100,000.
Ndiyo.
Sasa na huku nishatoa sadaka. Sasa fatwa yake hapa ndio tunataka mimi, kwa sababu yule kaja kudai nishampa na kule nishamtolea sadaka. Kwa ile sadaka itakuja kwangu mimi au itakwenda kwa yule anayedaiwa?
Aha. Nikupata.
Ushanipata eh? Sasa hiyo fatwa yake ndio nataka vipi, wakati sasa ile pesa ya mdai nishampa yeye cha kwake na kule nishamtolea sadaka. Sasa ndio nataka fatwa yake hapa, ile sadaka yake kule itakwenda kwangu mimi au itakwenda kwake yeye, wakati mimi itakuwa kapata mara mbili sasa.
Aha. Una swali lingine? Una swali lingine? Naam, tunapata mapumziko mafupi na baadaye tutarudi kujibu maswala yenu.
Uliza na ujibiwe. Wasi wasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV. Africa TV ni kiriri cha kheri. Africa TV ni mimbari ya kheri. Africa TV yatosha kuwa ni majlis ya kheri na ya kumtaja Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Toeni wallahi kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala, na mtakwenda kukikuta kimekuwa ni bora na bora na bora zaidi. Kile ambacho tunakitumia katika matumizi yetu ya kawaida kimetupita, lakini wallahi unayoitumbukiza katika kuendesha Africa TV, dawa ikaendelea, Qur'ani ikasomwa, watu wakajitahidi na wao kuweza kuzalisha vipindi vilivyokuwa bora, utakwenda kukikuta mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Allah Allah, usije ukawa umepata hasara na ukatamani uweze kurejeshwa tena ili uweze kutoa sadaka yako, wakati huo tena haitoweza kukunufaisha chochote, itakuwa tayari muda umeshaweza kukupita. Unaweza ukaichangia Africa TV kwa sadaka yako ambalo ndio tunaloliona lina bora zaidi, lakini pia sadaka unaweza ukaigeuza tena upande wa pili kwa njia ya matangazo, pamoja na kuwa unatoa matangazo, lakini ni kuweza kuichangia Africa TV, kituo cha kheri. Ndugu yangu, nakuomba, as'aluka billah, nakuomba kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, toa sadaka yako, na wallahi na apa, wallahi utaenda kuikuta mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora, ni bora zaidi. Wabillahi tawfiq.
Uliza na ujibiwe. Wasi wasi wako nini? Uliza na ujibiwe. Ni TV.
Naam, wapenzi watazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Na sasa bila kupoteza wakati tunaingia kwenye kujibu maswala yenu, tukirudi kwenye maswala ambayo tuliyabakiza kwenye siku yetu ya Jumatano. Tulikuwa na ndugu yetu Abubakar kutoka Moshi, anaulizia kwamba siku ya akhira roho zitakaporejesha, je, zitakuwa katika hali ya uzee? Tunajibu kusema kwamba roho zitakaporudisha watu, tunazungumza roho, roho haina kuzeeka kwamba leo itakuwa ni changa, kesho itakuwa ni pevu, kesho itakuwa la, hapana. Roho hatukupewa elimu yake kwa undani zaidi, lakini haina tabia ya kwamba inazeeka na kukonga. Lakini vile vile huyu mwanadamu atakapofufuliwa siku ya Kiyama, atafufuliwa katika umbile jipya na atakuwa katika umri wa ujana, atakuwa katika umri wa ujana. Ndugu yetu Siraji kutoka Morogoro anaulizia kuhusiana na watu ambao wanajiita Waislamu lakini wanafanya ushirikina. Je, yafaa kuongoza katika ibada?
Yaani kusema kwamba ikiwa kwamba imethibiti kabisa kwamba mtu anafanya jambo ambalo ni la kishirikina, mtu wa namna hiyo hafai kuongoza Waislamu. Lakini tunaposema kwamba hafai kuongoza Waislamu katika ibada, kwa sababu mshirikina, mtu ambaye ni mshirikina, ibada zake ni batil, ibada zake ni batil. Kwa hiyo hafai kuongoza. Sasa lakini tunapozungumza hivi tunazungumza so kuna baadhi ya mambo ambayo hayako wazi kwa kila mtu. Kwa kila mtu hayako wazi kwa kila mtu, na inapotokea katika jamii ambayo ina ujinga mkubwa, baadhi ya mambo kama haya yanaweza yakafanyika, au ni madhambi ambayo kwamba aina ni ushirikina chini ya ushirikina, chini ushirikina, sababu ushirikina, kuna ushirikina ule ambao unamtoa mtu katika Uislamu moja kwa moja, na kuna ushirikina ambao haumtoi, yani ushirikina ulio chini yake kidogo, haumtoi moja kwa moja katika Uislamu, aina fulani ya aina ya ushirikina uliokuwa ni mdogo. Sasa haya yote yanapaswa kwamba yaangaliwe kielimu, lakini kithibiti kabisa kwamba mtu anafanya matendo ya kishirikina ambayo ni ushirikina unaofahamika kwamba ni ushirikina unaomtoa mtu katika Uislamu, basi huyu hafai kabisa kuwa kiongozi wa Uislamu, si katika swala bali katika eneo lolote lile. Anaulizia kwamba swali la pili kwamba mtu ambaye anaishi na mke bila ya ndoa na anaswali, je, swala zake zinasihi? Tunajibu kwa kusema kwamba swala kwa maana ya kusihi, kwa maana kwamba kumuondolea wajibu, hili itasihi, lakini inaonyesha wazi kwamba hizo swala zake hazina faida yoyote kwake na hazimpatii malipo yoyote, na ndio maana mtu anaswali lakini bado anaingia katika machafu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, hakika sala iliyosaliwa ipasavyo basi humkataza mtu na maovu na machafu. Msafiri kutoka Tanga anasema kwamba tunaambiwa kwamba wanawake ni mapambo katika nyumba. Ni mapambo ya namna gani? Ni mapambo katika nyumba. Tunapoeleza hivi ni kwa maana kwamba nyumba ambayo wanaishi labda wanaume watupu, hii nyumba inakuwa haina miongoni mwa maana ya upambo, haina mvuto, haivutii nyumba ya namna kama hiyo. Lakini hata nyumba unaweza kukuta kwamba nyumba ambayo inaishi wanaume tu, utakuta kwamba hata mpangilio wake, kuhudumiwa kwake ni tofauti kabisa kuliko aina zile za kwamba nyumba ambayo ndani yake ina mwanamke. Sasa sijui unachokusudia kwenye hili pambo, huo msemo uliopata umeupata katika aina gani na matukio gani, ili uweze kwenda sambamba na hiyo tafsiri ambayo iliyokusudiwa. Anauliza vile vile msafiri kwamba iwapo kwamba mtu ana majirani ambao si Waislamu, je, anaweza kushiriki katika misiba yao? Iwapo kwamba mtu anaishi na watu ambao kwamba si Waislamu, ima anaishi nao kama ni majirani au ni ndugu, anaweza kushiriki katika misiba katika maeneo ambayo si ibada moja kwa moja. Kwa mfano swala labda la kusindikiza jeneza, labda anaweza kushiriki katika kuwapa pole wale ambao kwamba wamefiwa na vitu vya namna kama hiyo. Lakini ibada kama vile sala, sijui kama leo hii ambao kipo matendo ambayo tunayaona yanafanyika, sijui anasema kwamba kuaga mwili ni vitu ambavyo kwamba hivi hapasi mtu ambaye kwamba ni Muislamu kuvifanya vitu vya namna kama hivi, kwa sababu ni ibada za watu wengine na si jambo ambalo linakwenda linawahusu Waislamu swala kama hilo. Abubakar kutoka Bukoba anaulizia kuhusiana na namna ambavyo mazayuni ambao wanawaua wa Palestina kila siku. Kwa kweli hii dola ya kizayuni, ndugu zangu katika imani, ni dola ambayo imewekwa makusudi hawa na wakoloni waliweka wa kimagharibi ili kupata fursa ya kuendelea kuzinyonya nchi za Kiislamu hata baada ya kuwa nchi hizo zina sura ya kujikomboa. Hili ndio lengo kubwa. Kwa hiyo hii ni dola ambayo ina watu makusudio yao siku zote ni kuwanyonya Waislamu. Kwa hiyo kwa wao kipaumbele kikubwa ni kujipatia maslahi ya kidunia. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote kwa wao kuwa. Kinachotakikana kwa umma wa Kiislamu ni kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanairejesha Palestina katika mikono ya Waislamu.
Ndugu yetu Kala kutoka Tabora anaulizia kwamba je, mtu anaweza kuchinja? Mtu anapochinja ni lazima awe na udhu? Na je, anaweza kuchinja akiwa amevaa pensi? Tunajibu kwa kusema kwamba kuchinja udhu si sharti ya kuchinja, udhu si sharti la kuchinja, na bali hata sitara ya moja kwa moja si sharti la kuchinja. Lakini Muislamu anatakikana kwamba siku zote awe ni mtu ambaye anajistiri. Kwa hiyo hakuna ulazima wa kwamba lazima mtu achukue udhu wakati wa kuchinja, lakini hakuna ulazima moja kwa moja kwamba mtu awe ni mwenye kujistiri kama ambavyo hivyo katika sala, lakini hapasi kwamba mtu Muislamu awe akitembea na nguo ambayo haistiri, mfano mwanamume kati ya kitovu na magoti, au mwanamke akawa anatembea na huku nguo aliyokuwa nayo haistiri mwili wake kwa ukamilifu. Hii ni masuala ambayo kwamba alikuwa yamepita siku yetu ya Jumatano. Mfalme kutoka Songea leo ndio alitufungulia na ameulizia kwamba je, mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa unaweza kumwoa? Mfalme, hakuna tatizo kumwoa mtoto wa baba mdogo au mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa mama mdogo, mtoto wa mama mkubwa, mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Hawa kuoana hakuna tatizo lolote. Sale kutoka Tanga anaulizia kwamba mtu ambaye anaingia msikitini wakati wa adhana, je, anatakikana kwamba aingie asali tahiyatul masjidi au asubirie kwanza adhana? Subiri adhana imalizike ili baadaye uingie katika tahiyatul masjidi, uweze kupata fadhila za kuitikia adhana, ndio halafu ingie katika sala za sunna. Anauliza swala la pili kwamba kuunga sala baada ya kwamba kwa mtu ambaye alichelewa jamaa, alikuwa anamfuata imamu, lakini baada ya kwamba imamu akawa amemaliza sala na huyu amebaki, ukataka kuunga sala kwa kumfuata huyu, lakini ukawa umemgusa bega. Je, hili hukumu lake ni lipi? Tunasema kwamba usahihi ni kwamba hakuna tatizo kumfuata mtu ambaye alishamfuata, alikuwa ni maamuma hapo mwanzo, alikuwa ni maamuma, na maadamu sasa hivi kwa wakati huo si maamuma, hakuna tatizo kumfuata mtu wa namna hiyo. Na ama swala kumgusa bega ni kumfuata kwa ishara yoyote ile ambayo kwamba itakayomwezesha kutambua kwamba yeye sasa hivi anafuata, kufanya hivyo hakutokuwa na tatizo lolote. Lakini isifahamike kwamba hii ishara itakayofanyika kwamba nayo ni ibada. Ni ishara tu ambayo itamjulisha kwamba yeye anafuatwa na mtu mwingine. Alimasi kutoka Lindi anaulizia kwamba mtu ambaye anasali lakini huku amevaa shati au nguo ambayo ina matangazo ya vitu ambavyo ni haramu, je, inafaa? Sasa haifai kuvaa nguo ambayo ina matangazo ya haramu kama kamari. Na hapa tuchukue tahadhari sasa hivi watu wengi hasa upande wa vijana wanakuwa wanavaa t-shirt za timu zao mbalimbali, za makombe mbalimbali. Mara nyingi sana hizi t-shirt zinakuwa na matangazo ya vitu vya haramu, pombe, riba na vitu vya namna kama hiyo. Hawa watu wanaofanya kama hivi ni jambo ambalo kuvaa kwao huku ni haramu, kwa sababu wanatangaza, wanasaidia hao ambao hawachungi mipaka kutangaza biashara zao ambazo ni biashara haramu. Kwa hiyo inapaswa kwamba mtu kujitahidi kuepuka kufanya hivyo, na hapaswi mtu kuivaa nguo ya namna hiyo huku akawa ameingia katika sala. Anauliza swali lingine kwamba anauliza hukumu ya bismillahi kudhihirisha au kuitamka, ni ipi ambayo kwamba ni sahihi? Na bismillahi, kwanza kuna kuhusiana na swala nzima la bismillahi. Kwanza je, bismillahi ni aya katika suratul Fatiha? Wanawachuoni wametofautiana kuhusiana na hili. Wanakubaliana kwamba bismillahi ni sehemu ya aya iliyo katika suratul Namli, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lakini wanatofautiana kwamba je, Bismillah ni aya inayojitegemea au ni aya katika kila sura au ni aya katika baadhi katika suratul Fatiha. Wanatofautiana hapa wanachuoni. Wako wanachuoni wachache wanaona kwamba bismillah ni aya wako wanachuoni ambao wanaona kwamba bismillah ni aya inayojitegemea na wala haihusiani na sura yoyote ile moja kwa moja. Kwa hiyo hawa wako ambao wanaona kwamba kwa hiyo bismillah unachotakiwa kusoma ni kusoma suratul Fatiha na wala si kusoma bismillah kwa sababu si aya katika suratul Fatiha. Na wako wanawachuoni ambao wanaona kwamba bismillah ni aya katika kila sura ukiacha suratul Baraa. Suratul Baraa. Hawa wao wanaona kwamba ni lazima isomwe katika kila mtu anaposoma suratul Fatiha. Na baada ya hapo sasa kuna kuja kadhia sasa kwamba wale wanaona kwamba ni aya na inatakikana kusomwa katika kila mwanzo wa suratul Fatiha mtu anaposoma katika sala. Wako ambao wanaona, na ni kauli ambayo ina nguvu kuashiria kwamba hadithi inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwa akidhihirisha bismillah, na ziko hadithi nyingine ambazo kwamba zinaonyesha kwamba alikuwa akidhihirisha. Kwa hiyo baadhi wanachuoni wanaona kwamba isidhihirishwe kwa kama ni sunna, baadhi wanaona kwamba ni kudhihirisha kwa sababu kuna hadithi zinaonyesha kudhihirisha, lakini si hivyo tu samahani, si hivyo tu, bismillah ni aya katika suratul Fatiha, na suratul Fatiha katika wakati wa kudhihirisha inatakiwa kudhihirisha. Kwa hiyo inadhihirisha kama ambavyo inadhihirisha suratul Fatiha kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo ni eneo ambalo hili lina ikhtilafu za wanachuoni katika kulitolea maelezo, lakini kama ambavyo mfasiri maarufu Imam Ibn Kathir baada ya kuelezea kwa ufupi hizi tofauti za wanachuoni, halafu akamalizia kwa kusema lakin alhamdulillah, wanachuoni hao wote wanaozungumza hayo, yule anaosema kwamba sala bismillah si aya katika suratul Fatiha, yule anayosema inadhihirishwa, yule anayosema haidhihirishi, anasema kwamba baada ya yote hayo mijadala yote hiyo, alhamdulillah, kwamba wanakubaliana kwamba sala za hawa wote samahani, sala za hawa wote, Imam Ibn Kathiri mwanzo kabisa wa tafsiri yake, ukipata fursa ipitie. Imam Ibn Kathir anasema kwamba alhamdulillah, kwamba hawa wanachuoni pamoja na kutofautiana kwao huko, lakini wote wanakubaliana kwamba wote hawa swala zao ni sahihi. Yule ambaye haisomi kabisa, yule ambaye anaisoma kwa kuificha, yule ambaye anaisoma kwa kuidhihirisha, wote hawa swala zao ni sahihi, na hili ndilo ambalo la muhimu la kulipa. Kwa hiyo tusiingie katika mizozo katika maeneo kama haya. Kilichopo kwamba mtu ambaye yeye ana nafasi kubwa, ana uwezo wa kuweza kurajihisha kauli za wanachuoni, akachukua kauli akairajihisha, lakini pamoja na kurajihisha aelewe kwamba kuna wanachuoni wengine ambao wamerajihisha kauli nyingine, na yeye kutaka kwamba alichorajihisha yeye kwamba kupendelea kwamba yeye kukiona kwamba ni rajihi, yeye si bora kuliko hao wengine kwa watu wengine. Kwa hiyo ni swala ambalo kwamba linabaki katika hali hiyo kwamba tofauti za wanachuoni zipo hapo. Ikifika mahala ambaye kwamba yeye mtu si mrajihishaji, hana uwezo wa kuweza kuona ni ipi yenye nguvu, basi achukue moja ya kauli za hawa wanachuoni na aifanyie kazi, na yule ambaye anaweza uwezo wa kurajihisha basi arajihishe, lakini akijua kwamba wako wanachuoni wengine wamerajihisha wengine, na kwa hiyo avumilie pale ambapo kwamba watu watakuwa wamechukua kauli ambayo ni kwa watu wengine ni rajihi kuliko ile ambayo aliyoirajihisha, aliyoipa nguvu yeye. Hili ni jambo ambalo la kuzingatia. Ama katika msikiti maimamu wa msikiti huo ndio wenye maamuzi, na haifai mtu akatokea akapata nafasi ya kwenda kutaka sehemu ambayo kwamba watu hawadhihirishi bismillah, yeye akaenda kuidhihirisha. Hili ni kosa katika eneo hilo. Au mtu ambaye anakwenda sehemu ambayo kwamba watu wanadhihirisha bismillah, yeye akaificha. Kufanya hivi ni kosa, kwa sababu ni kusababisha fitna na vurugu katika maeneo hayo. Lakini iwapo kwamba yeye ni katika eneo lake na amerajihisha kauli fulani, basi aifanyie kazi hiyo kauli ambayo aliyoirajihisha.
Ameulizia vile vile swala kwamba mtu iwapo kwamba anaingia msikitini lakini akaanza kufunga safu, kufunga sala akiwa hajaingia katika safu, kwamba je, sala yake itakuwa ni sahihi? Sala yake kuwa ni sahihi, tunasema kwamba itakuwa ni sahihi, lakini atakuwa amefanya jambo ambalo lisilokuwa bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mmoja wa masahaba aliingia, alifunga fasala kama hivyo, alafu akawa anatembea kuingia katika safu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba Allah ambariki kutokana na pupa yake ya kupupia kheri, lakini akamtaka kwamba asirudie kufanya hivyo au asirudie hiyo sala kwa sababu sala yake ni sahihi. Kwa hiyo kufanya hivyo ni sahihi, lakini kilicho bora, ingia katika safu na kile ulichokidiriki maliza na imamu, na kile kilichokupita basi malizia baada ya imamu. Hili ndilo ambalo lilokuwa bora zaidi. Yahya Hassan kutoka Mombasa anaulizia kwamba leo hii kumezuka mitindo wakati mtu anapopeleka posa, pamoja na mahari huwa na vitu vingine ambavyo wanavyodaiwa, sijui mkaja wa baba na vitu vya namna kama hiyo. Anaulizia kuhusiana na hukumu ya kisheria juu ya hivi. Tunasema kwa kusema kwamba hukumu ya kisheria sheria hasa inatambua mahari, kwamba mtu anatakikana kwamba atoe mahari. Ama haya mengine ambayo kwa kweli baadhi wakati unakuta tumeshawahi kukutana na mambo, mahari ni shilingi 300,000 kwa mfano za Tanzania, lakini mtu anatajua vitu ambavyo vinakaribia 700,000 au milioni anavyotakikana kwamba ampe huyu na yule na yule. Kwa kweli huku ni kwenda kinyume na utaratibu na mafundisho ya Uislamu, na kufanya hivi kwa kweli kunachangia kwa kiasi kubwa kuzifanya kwamba ndoa ziwe ni ghali na kwa sababu zisizokuwa za msingi. Ingekuwa kwamba haya mahari yote anaambiwa kwamba haya vinavyokusanya anapewa yule muolewa, hakuna tatizo kwa sababu amedai hivyo, hakuna tatizo kufanyika hilo, kwa sababu mahari yanaweza yakawa machache sana na mahari yanaweza yakawa mengi sana, hakuna tatizo lolote. Lakini kwamba sasa iwe sasa huyu binti kwamba ni mradi wa kujipatia mavazi baba, mradi wa kujipatia mavazi, kwa kweli ni jambo ambalo lisilostahiki. Ingekuwa kwamba labda kuna baadhi ya vitu vyenye thamani ndogo tu watu wanataka ada za namna kama hiyo, kama ni vitu vya thamani ndogo hakuna tatizo, lakini leo hii kuifanya kwamba mahari iwe ni kubwa kwa sababu ya vitu hivi ambavyo vinavyoambatanishwa navyo, kwa kweli ni kwenda kinyume na utaratibu na mafundisho ya Uislamu katika hilo. Abu Faisal kutoka Moshi anaulizia kuhusiana kwamba wana kikundi, lakini kikundi wamechukua mkopo ambao kama maelezo yake hauna riba. Maadamu mkopo hauna riba, kama ndivyo ambavyo umenielezea, hakuna tatizo kuchukua mkopo huo. Lakini vile vile mnacho utaratibu mlioweka kwamba mtu anapokopa anatakiwa kwamba alipe ziada, ijapo kwamba hiyo ziada baadaye mtagawanya. Hili halikubaliki kwa mujibu wa sheria. Tafuteni utaratibu mwingine, lakini msichukue utaratibu huu kwa sababu ni aina ya kuendeleza ule utaratibu wa riba. Anaulizia swala lingine kwamba je, pombe ni najisi au si najisi? Na kuhusiana na hii hizi vitakaso ambavyo ina ndani yake vina mada hii ya pombe. Tunasema kwamba swala la pombe, wengi wa wanawachuoni wanaona kwamba pombe pamoja kwamba ni haramu lakini ni najisi, na wako baadhi ya wanawachuoni wanaona kwamba pombe ambayo imetengenezwa kwa vitu ambavyo si najisi, basi pombe hiyo si najisi. Nami pamoja na kuheshimu kauli ya wanawachuoni walio wengi sana, lakini naona kwamba kama kauli hii inayosema kwamba pombe unajisi wake ni unajisi wa kimaana na wala si unajisi wa kihisia, si unajisi wa kihisia kama vile ambavyo masanamu ni najisi, kama vile kamari, kucheza kamari ni najisi, ni vitu ambavyo kwamba vya kimaana, ni najisi ya kimaana na wala si najisi ya kihisi. Kwa hiyo pombe, hii kauli ya kwamba pombe sio najisi ya kuhisi ndio kauli ambayo naona kwamba ina nguvu zaidi kwa mtazamo huo kwamba ina nguvu zaidi, na kwa hali hiyo hatutokuwa na tatizo lolote kuhusiana na hivyo vitakasa ambavyo vina viashiria hivyo ambavyo vinavyoelewa elezewa. Naomba nahimiza kwamba muda umekwenda sana. Anauliza swali lingine kwamba ndoa ya mtu aliyekuwa aliyesilimu halafu akawa baadaye akamtoroka mume wake, baadaye akaacha vile vile na Uislamu, kwamba je, hii ndoa ya huyu Muislamu inakuwa sasa kwamba huyu baada ya kuwa ameshartadi hakuna ndoa kati yako yeye na yeye, hakuna ndoa kati yako wewe na yeye. Na inachotakikana pengine tu huyu ambaye amemoa basi akurejeshie mahari yako uliokuwa umetoa. Ummu Salama kutoka Burundi anauliza kwamba vipi saumu ya mtu ambaye ameacha sala? Tumezungumza sana kuhusiana na kadhia hii kwamba inakuwaje kwamba Muislamu eti unafunga lakini husali. Tuelewe kwamba swala ndiyo nguzo ya pili baada ya shahada, na ndiyo nguzo ambayo wanachuoni wanaona kwamba baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba hata mtu aliyeacha sala kwa bahati, aliyeacha sala kwa uvivu na uzembe, bado huyu mtu anakuwa anakufuru, anatoka katika Uislamu. Sasa ikiwa kwamba mtu anafunga lakini anaacha sala, huyu ni mtu wa namna gani? Hatusemi kwamba asifunge, lakini tunasema kwamba huyu anachotakikana kukifanya ni kwanza aingie katika sala, halafu ndio aendekee katika funga. Anaulizia kuhusiana na kuzungumzia wapenzi wawili, kuzungumzia na mapenzi wakati wa mchana ya Ramadhani. Tunasema kwamba katika Uislamu hakuna wapenzi kati ya mwanamke na mwanamume kabla ya ndoa. Hakuna upenzi wa namna hiyo, na wala hapasi kuzungumzia tu masuala ya kimapenzi, lakini hatakikani kuwa na ufaragha, hatakikani kufanya jambo lolote lile ambalo linaweza kuwa ni chanzo na sababu ya kuwapelekea kuingia katika uzinifu. Anaulizia kwamba mtu aliyefanya zina siku ya Idi vipi kuhusiana na somo yake? Subhanallah, ndugu zangu, kwa kweli tumefika mbali sana kiasi ambacho imekuwa swala la uzinifu limekuwa ni jambo jepesi sana. Uzinifu ni uchafu ambao kwamba hapasi kwa kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikemea swala la uzinifu, swala la uzinifu hakusema kwamba msizini, hakusema. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusile riba, ametukataza tusiende kwa mikogo, ametukataza mambo chungu nzima. Lakini kwenye swala la uzinifu Allah Subhanahu wa Ta'ala wala taqrabu zina, msikurubie, sio msifanye, msikurubie, kukurubia uzinifu. Leo hii chafu hili ambalo ni chafu lenye ubaya wa namna hii limepewa adhabu ambayo hakuna pengine adhabu yake hailingani na adhabu nyingine yoyote. Tunaelewa kwamba mzinifu ambaye alishawahi kuoa au kuolewa, adhabu yake ni kuuliwa kwa kupigwa mawe hadi kufa. Angalia, si alao kupigwa upanga mtu akafa mara moja, anapigwa jiwe anatumbuka jicho, anapigwa jiwe anapasuka mdomo, anapigwa jicho anapasuka pua, mpaka mtu anakufa, mtu katika namna kama hii, kulingana na uzito wa uchafu huu. Lakini leo hii kwa sababu ya kuwaigiza watu ambao kwamba ni makafiri, na sisi tunaliona kwamba jambo jepesi sana kwa kweli. Tunapaswa kwamba tufike mahala tuwe wakali sana kwenye hii kadhia ya uzinifu, ili ifike mahala jamii ijitenge na swala hili, swala la uzinifu. Itakuwaje kwamba mtu yeye anafunga halafu anafanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, mzinifu anapofanya uzinifu wake imani inaondoka kabisa, imani yake inaondoka kabisa mtu anapoingia katika uzinifu. Swali lingine ameuliza Umu Salama kuhusiana na kumeza kikohoo ikiwa mtu amefunga. Kumeza kikohozi ambacho kilichokuwa hakikutoka kuja mdomoni, hakuna tatizo lolote. Kile ambacho kwamba umekohoa lakini hakikuja mdomoni. Ama tena ikifika mdomoni, hapo unapaswa kwamba ulitoka. Sababu huu ni uchafu, ni uchafu ambao kwamba hapasi mtu tena kurudisha ndani ya tumbo lake. Khairat kutoka Zanzibar anauliza kwamba kuhusiana tofauti ya malipo ya watoto wa kulea watoto wa kike na watoto wa kiume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea fadhila kubwa za mtu kulea watoto wa kike. Iwapo kwamba mtu atawalea watoto wa kike akawalea na akawaadibisha na kuwaelimisha mpaka wakafikia baligh, mpaka wakaolewa, basi wawili, mtu huyu anastahiki kuingia katika pepo, bali anastahiki kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo.
Hii ni kuonesha fadhila za mtu kuwalea watoto wa kike. Bali imekuja riwaya kuonesha hata mmoja, binti mmoja ukimlea inavyopasa, basi utakuwa kwa kweli umejikurubisha sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kupata fadhila za namna kama hiyo. Swali la pili ameulizia kwamba watu aina tatu ambao dua zao hazirudishi. Dua zao hazirudishi. Watu aina tatu miongoni mwa watu ambao dua zao hazirudishi, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametaja katika watu hao ni mtu ambaye amefunga mpaka pale atakapokuwa amefuturu. Muda wa kuwa mtu amefunga ni kipindi ambacho kwamba cha mtu kupokelewa dua yake. Lakini si hivyo tu, mtu mwingine vile vile katika watu ambao kwamba dua zao hazirudishi ni mtu ambaye aliyedhulumiwa. Mtu ambaye amedhulumiwa, huyu mtu aliyedhulumiwa naye vile vile dua yake hairudishwi. Mtu ambaye amedhulumiwa dua yake hairudishwi. Na vile vile mtu ambaye vile vile dua yake hairudishi, tumesema hairudishi, tumesema kwamba mtu ambaye yupo katika funga, lakini vile vile mtu ambaye amedhulumiwa, mtu ambaye amedhulumiwa. Hawa watu ambao kwamba wapo katika hali ya unyonge wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi watu wa namna hii Allah Subhanahu wa Ta'ala huwapokelea dua zao. Nafahamisha kwamba muda wetu umemalizika, mpaka kufikia hapa tunawaaga. Insha Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakutana tena siku ya Jumatano kumalizia baadhi ya masuala ya khairat kutoka Zanzibar na yale masuala machache ambayo yaliyobakia. Mpaka wakati huo, ni ndugu yenu Ibrahim Ghulam nikikuaga kwa kusema subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.